URT Updates.
Taswira ya kimataifa sasa tukoje? Kutokana na hizo tuzo ambazo tumezipata inatuweka wapi?
Kwanza kama mlivyosikia, kwa maana ya tuzo kwenye hizi zenye hadhi ya juu kabisa duniani, juzi Tanzania imeibuka na ushindi katika maeneo matano tofauti. Labda nianzie juu kidogo.
Sawa.
Tanzania tuna sekta binafsi mbili zimepata tuzo. Kuna hoteli yetu mashuhuri sana ya private kidogo ya faragha kule Mafia inaitwa Thanda, kama mshaisikia. Ile imekuwa hoteli bora kwa Afrika kwa sababu hizi tuzo za dunia zinatambua katika ngazi ya mabara na then katika ngazi ya dunia. Kwa hiyo ile imekuwa hoteli bora katika hizo kategoria ya hoteli za visiwani na za faragha. Kwa hiyo ni moja ya hoteli bora, imekuwa ikishinda na mwaka huu imeshinda tena, inaitwa Thanda. Lakini vile vile mnafahamu kule Serengeti tumeongeza pamoja na zile shughuli za safari kuona wanyama, kuna shughuli nyingi unaweza ukafanya Serengeti, mojawapo ni ile ya puto au baluni. Kwa hiyo baluni ziko sehemu nyingi duniani, lakini baluni ile ya Tanzania na ile ya Serengeti, manake ziko kampuni nyingi pia Serengeti, lakini kampuni inayoitwa Serengeti Balloon ndiyo imeshinda kuwa huduma bora ya utoaji wa hizo huduma za baluni duniani yenyewe kwenye ngazi ya dunia. Kwa hiyo tuna hiyo tuzo ya pili, lakini tuna tuzo ya tatu ambayo ni hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti imeshindanishwa na hifadhi unazozijua wewe karibia zote duniani za nchi jirani, za mataifa mengine makubwa yenye hifadhi. Serengeti ya Tanzania ikaibuka kuwa hifadhi bora duniani. Kutoka hapo tukapata pia tuzo ya visiwa vya Zanzibar. Wenzetu Zanzibar pia wameshinda tuzo ya kituo mahiri kwa uendeshaji wa mikutano ya kitaasisi, zile bodi, zile retreat za taasisi. Kwa hiyo wamepata wao tuzo yao ni ya ngazi ya Afrika kama nilivyosema. Pale Bahrain juzi walikuwa wanatoa tuzo za washindi wa ngazi ya Afrika na wengine wanapewa tuzo ngazi ya dunia. Kwa Zanzibar na wao wamepata tuzo ya kituo mahiri na cha kimkakati katika mikutano. Kinaonekana Zanzibar inaongezeka sana, mikutano mingi kufanyika Zanzibar, hasa ile ya bodi na taasisi kufanya retreat, unapokuja kutafakari, kupanga mikakati kwa Afrika, Zanzibar imeongoza. Mwisho na ambayo ndio kubwa zaidi overall, Tanzania tukapata sasa, hii niweke rekodi vizuri, ni kwa mara ya tatu mfululizo Tanzania imeteuliwa au imechaguliwa na kutangazwa kuwa kituo kinachoongoza au nchi inayoongoza kwa utalii wa safari duniani. Hii ni tuzo ya dunia, wanasema ni World's Leading Safari Destination. Kwa ni nchi inayoongoza duniani kwa utalii wa kwenda kuona wanyama, kwenda kuona asili, kwenda kuona hiyo nature na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni tuzo kubwa, na Tanzania tangu 2023 tumeshinda 24 mwaka jana tukiwa Ureno, na mwaka huu tumeshinda mkutano huu au tuzo hizi zilipofanyika huko Bahrain.
Tanzania Unforgettable.